Serikali imeyataka mashirika ya umma kushirikiana na sekta binafsi au kushirikiana yenyewe kwa yenyewe ili kuweza kushiriki katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotajwa kwenye mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 unaoanza mwaka 2016 2017 hadi 2020 21 umeainisha vipaumbele vyake kuwa ni ujenzi wa viwanda vya kuimarisha kasi ya ukuaji uchumi pamoja na kuweka mkazo hasa kwenye barabara, reli, nishati, bandari, maji na mawasiliano. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na watendaji wakuu wa mashirika ya umma na mamlaka ya udhibiti amewataka kubadili fikra na kuwa na utendaji wenye ufanisi utakaowezesha kuwa endelevu na kuweza kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Waziri Mkuu alikuwa akizungumza jijini Dar es Salaam na baadhi ya watendaji wanaohudhuria mkutano wa siku moja wenye kauli mbiu ya nafasi ya mashirika ya umma katika utekelezaji wa mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2016 hadi 2021 ulioandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina na taasisi ya uongozi.
Urasimu ni jambo ambalo linaumiza sana mashirika yetu. Tukiwa tumepanga timu za watendaji wa Tanzania wasomi kama nyie, tumeweka wenye viti wenye uelewa mpana wa mashirika yenu ambao ni Watanzania.
Akielezea kuhusiana na matarajio ya serikali kupitia mkutano huo uliohudhuriwa na makatibu wakuu 13, watendaji wakuu wa mashirika ya umma na wenye viti wa bodi wapatao 40 kutoka taasisi za afya, elimu na mifuko ya hifadhi ya jamii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaeleza zaidi.
Mtaainisha namna mashirika ya umma yatakavyochangia katika utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo, hususani katika kujenga uchumi wa viwanda. Mtapendekeza mashirika yanayoweza kuunganisha nguvu katika kutekeleza aina fulani ya mradi na ushirika huo na ukawa wa tija.
Aidha, kufika kwenu ni kiashiria cha kutambua kwamba mashirika ya umma yanadaiwa kutoa mchango mkubwa katika kufikia azma ya serikali ya kuibadilisha Tanzania yetu kuwa nchi ya viwanda.
Sio tu wajibu wetu, lakini tukishiriki kuna fursa mle ambazo tunaweza tukazichukua na tukafaidika kama mashirika pia.
Serikali inamiliki mashirika 264 ya umma, 65 kati ya hayo yakiwa ya kibiashara. Mwaka jana serikali ilipokea zaidi ya shilingi bilioni 119.2 kutokana na gawio kutoka kwenye mashirika 16 ambayo serikali ina hisa na ikapokea zaidi ya shilingi bilioni 303.7 kama mchango kwenye mfuko mkuu wa serikali kutoka mashirika ya umma 13. Upendo Msuya, Channel 10.